Ni jamii ya paka wakubwa, kwa kisayansi wanamuita Panthera leo.
Tanzania inasemekana kuwa na idadi ya simba wengi duniani. Nusu ya simba wote duniani wako Tanzania. Tanzania ni ya kwanza kwa kuwa na simba wengi barani Afrika. Hifadhi ya Taifa Ruaha na Serengeti ndizo zinazoongoza kwa kuwa na simba wengi. Idadi kubwa ya watalii wanaotembelea nchini kwetu wanavutiwa zaidi wanapomwona mnyama simba.
Adamu, ni kwa nini simba dume amelala pembeni mwa huu mzoga wa pundamilia?
Naam, tunachokiona hapo sasa ni yule simba anajaribu kuulinda ule mzoga dhidi ya wanyama wengine kama tumbusi, kama tunaowaona wengine baadhi kule wanazunguka juu, wale wanazunguka kwa ajili ya kufanya timing ya kusogelea huu mzoga.
Okay.
Kwa hiyo basi, jinsi unavyomuona huyu dume amekaa pale karibu na ule mzoga, anajitahidi sana kuulinda dhidi ya hao wanyama wengine, zaidi ya tumbusi na fisi, maana hao ndio huwaga maadui ambao hunyemelea sana chakula chao.
Adamu, huu mzoga unaonyesha umekauka damu kabisa, unaonyesha una muda mrefu, lakini mbona anakuwa kama anaulamba na hamna damu?
Kama unavyomuona pale anavolamba, anavimelea kwenye ule ulimi ambavyo vipo kama msasa.
Okay.
Anatumia kupitisha kwenye ile mifupa ambayo imebakisha nyama na kukusanya zile nyama ambazo zimebaki kwenye ile mifupa pale.
Aha. Okay.
Ndio huo mfumo ambao ako nao hapo kwenye ulimi tunaziita ni papillae.
Ndio. Papilai.
Ndiyo kisayansi. Kwa hiyo ndo zinazomwezesha yeye kutoa zile nyama ambazo zimegandiana na mfupa kupitia kulamba kwake.
Aha.
Ndiyo, ndiyo.
Mbona ni simba dume mwenyewe ndo anakula alafu majike yamekaa tu kule yanamwangalia?
Naam, swali zuri sana. Kwenye familia ya simba ambayo tunaiita pride, ndiyo hii pride huwaga inaishi kwenye mipaka ya, kwa lugha ya wenzetu tunasema territory.
Ndio, ndio. Okay. Aha.
Kwa hiyo basi simba dume huwa ana kazi kubwa sana, kwa maana ya kwamba huwa analinda ile familia yake. Anatumia nguvu kubwa sana kupigana na simba wengine ambao tunawaita ni intruders, ambao wanafanyaga kama kutrespassing.
Yeah.
Kutrespassing ni mwingiliano.
Sawa sawa.
Ndio, ndio. Hivyo basi punde tu kwenye mawindo huwaga wanawake wanashirikiana, na pale tu wanapokamata yale mawindo huwaga simba dume ndo wa kwanza kuanza kula.
Ndio. Simba wanakula kilo ya nyama kiasi gani kwa aidha kwa siku au kwa masiku?
Ndio. Kwa siku huwa kuna utofauti kati ya simba dume na jike.
Ndio.
Ndio. Simba jike kwa siku kama hamna chakula cha kutosha huwaga anakula kilo 5 mpaka 7.
Aha.
Kwa simba dume huwaga anahitaji kuanzia kilo 10 mpaka kilo 12.
Ndio.
Lakini huwa mara nyingi simba wakipata mlo wa kukamilika, mlo wa kukamilika kwa kusema kwamba wakipata chakula kingi, kwa maana ya kwamba mnyama mkubwa kama pundamilia, nyumbu, buffalo. Buffalo tunawaita nyati.
Nyati.
Ndiyo, ndiyo. Kwa wanapopata ule mlo mzuri kabisa, mlo mkubwa kabisa, huwa wanaweza wakakaa mpaka siku 3 ama 4 bila ya kula ama bila ya kunywa.
Okay.
Ndiyo. Na uwaga akichukua huo mlo mkubwa kabisa, kwa simba dume anachukua mpaka kilo 50.
Kilo 50 ya nyama.
Kilo 50 ya nyama. Na ndio maana unavyomuona yule simba dume pale anatimiza kwanza wajibu wake, ale kwa kushiba kabisa, ili awaruhusu wale wanawake kula pia.
Mm. Huu sio kama mfumo dume kama
Kabisa kabisa. Huu ni mfumo dume. Kama tunavyoona wale wanawake hawaruhusiwi hata kusogea pale karibu.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Eh.
Ndio.
Adamu, naona majike kama yanakimbia kwa kunyata hivi kwenda kufuata mzoga.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mbona simba dume linawakemea wale simba jike, alafu wakakaa style moja wale majike?
Kabisa. Hiyo ni ishara ya kukubali. Waliinuka pamoja na walirudi wote pamoja na wakaichuchumaa. Ndiyo, kwa lugha wenzetu tunasema ile ni saini ya kusubmission ambayo ni ya kukubaliana na kile kitendo ambacho amewafokea huyu dume.
Aha.
Ndiyo, kwa hiyo kwamba walidhania yule dume ameshiba kile chakula na kukiacha sasa kutafuta sehemu ya kupumzika, lakini hawakujua kama ameshatosheka.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo basi amewafokea na wakakubali kwamba sawa, tumetii sheria kwamba hatutogusa hichi chakula mpaka uturuhusu.
Aha. Hii itawachukua muda gani mpaka labda dume aridhike, kwa sababu amekula ameacha, ababa sasa awapishe haya majike yale, lakini amegoma kwa kuwafokea, lakini amerudi kulala pale pale kwenye ule mzoga.
Kabisa kabisa. Uwaga wa madume ya simba unaweza ukasema ni ubinafsi, lakini wanakuwa wanaelewana vizuri kabisa, na ndio maana kile kitendo cha yule dume kuwafukuza wale wanawake na kukaa chini hawakujigusa tena.
Okay.
Ndiyo ishara ya kuonyesha kwamba ameshiba na kuachia wao kula ni kuondoka karibu na ule mzoga.
Ona pale yule simba jike kama ananyata, alafu anachungulia anarudi.
Ndiyo, ndiyo. Ni vile tu anajitahidi kujisogeza karibu, pengine anaweza akaondoka hata na mguu ama na nyama yoyote tu, ili mradi naye apate kula, kwa maana inaonyesha wana njaa sana, lakini huyu mwanaume hataki kuwaruhusu kula. Na inaonyesha ameshiba, lakini bado anahitaji kile chakula, kwa maana ya kwamba ukiangalia haya mazingira tuliyozunguka hapa hakuna chakula ama hamna tunasema prey karibu.
Ndio. Ni uwanda mpana kabisa, hamna wanyama kabisa.
Uwanda mpana kabisa, ndiyo. Tumeangalia kusini, mashariki, magharibi, kote tunaona ni kweupe, hamna wanyama wengine zaidi ya hawa simba tunaona hapa.
Ndio. Sawa kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Simba dume bwana. Huu ni ubabe, ni uroho au ni mfumo dume?
Kabisa.
Utalii popote, fahari ya nchi yetu.